Barabara ni barabara ya mkoa ambayo inatoka Kahama kwenda Geita, kwa maana inaunganisha mkoa wa Shinyanga kupitia wilaya ya Kahama kwenda mkoa wa Geita. Ni moja ya barabara muhimu sana, na moja nikiri kwamba tayari tumeshapokea kama wizara maombi ya barabara hii kupandishwa hadhi kutoka regional road, yani kuwa barabara ya mkoa kwenda kuwa barabara ya kitaifa kwa maana ya trunk road. Na ukiangalia ina sifa zote za aina hiyo, na ndio maana hata ujenzi wake utazingatia viwango hivyo. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba mkandarasi yuko ndani ya ratiba. Mkandarasi ameshakusanya yani kwa maana ya maandalizi yale ya awali, vifaa karibu vyote vinavyotakiwa vipo, wataalamu wanaotakiwa wawepo wapo, na kazi inakwenda vizuri, japo tuko kwenye hatua za mwanzo. Ninachokiona kwanza ni kwamba hii barabara inapita sehemu kubwa sana, ni sehemu za mbuga. Kwa hiyo kama kutatokea changamoto yoyote kwa maana ya tabaka hizi za chini tukashindwa kufanya inavyotakiwa, hii barabara itafeli haraka sana na itakuwa ni aibu kwenu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani kupitia TEKU, nyinyi ambao mnapata bahati ya kufanya hizi kazi, mimi kama Mtanzania na nadhani tulitegemea ama tunategemea kama Watanzania, hii nadhani kila mtu ajaribu kujitathmini. Tumekuwa na makampuni mengi ya kishauri yanayotoka nje, inaweza kawa Ghana, ikawa Ethiopia, sijui ikawa wapi. Mara chache tumeona lead company ambazo zinaendesha ama zinasimamia miradi hizi zikiwa za Watanzania, hasa kwa miradi mikubwa. Tumefanya miradi mingi sana kama Tanzania, miradi mingi sana ambayo tunategemea tuwe na tumejenga uzoefu mkubwa ambao hata kama si TEKU, lakini hebu mwanze kufikiria kwamba watu ambao wamefanya hii miradi mikubwa muwe na uwezo sasa wa kukompiti kimataifa. Tusikie kampuni za Kitanzania kwa sababu ya miradi hii nazo zinatoka nje ama zinasimamia miradi mikubwa. Na nadhani kuna swala ambalo nyinyi ambao mna advantage hiyo, yani mnatakiwa mliangalie. Na kwa kufanya mtakuwa mnaisaidia kwanza sana nchi, kwamba hata kama ni wahandisi washauri wa Tanzania, sisi tukilipa wewe tunaona hela hizo bado tunazo sisi. Moja ya changamoto ya miundombinu yetu ni wale watumiaji wenyewe. Wakati fulani watu wanaweza kalima ama wakafanya shughuli za kijamii kwenye maeneo ama kwenye hifadhi za barabara.
Eneo la hifadhi.
Na kama kuna adui namba moja wa barabara huwa ni maji. Kwa hiyo mtu anaweza kaelekeza maji akaja hapa, kwa hiyo yakatoka yakaenda chini, akishaharibu tu matabaka ya chini, hiyo barabara lazima itafeli, na ni kwa sababu watu wanafanya kazi hizi karibu. Kwa hiyo tunaomba hilo mtusaidie. Lakini swala la pili ambalo lianze kutolewa elimu, kumekuwa na changamoto kubwa sana. Hizi barabara zikishajengwa zinakuwa ni gharama sana, lakini pia tunakuwa na alama mbalimbali ambazo tunaziweka kwenye miundombinu yetu. Hawa watu huwa sehemu nyingi huwa inaibiwa, na ukishaiba manake thamani ya barabara ama ubora wa barabara, matumizi ya barabara yanakuwa yamebadilika. Matokeo yake ndio tunatakiwa tuweke matuta, tufanye nini, lakini ile hadhi ya barabara inakuwa inaondoka. Kwa hiyo tutaomba hiyo elimu ianze kutolewa mapema na watu wajue, unapotoa kibao kinachoonyesha kona, ni kesho huyo aliyetoa mtoto wake atagwengwa.
Ajali.
Unapotoa kwamba kibao hiki kinaonyesha daraja, dereva atakwenda, atakuwa siku na yeye amepanda bila kujua kwamba kuna kitu hicho kipo. Tunasababisha ajali na huwezi ukajua nani utakuwa unamsababisha ajali. Kwa hiyo alama zile ni muhimu sana ziweze kuwepo.
Sisi kama wilaya, la kwanza tunashukuru kama ambavyo engineer ambaye ni manager wa TANROADS mkoa amezungumza. Kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa wenzetu hawa ambao ni mkandarasi, yale ambayo yanategemewa kutoka upande wao wanayafanya na kukamilisha. Kwa mfano local content, tumefurahi kuona kwamba ndani ya wilaya ya Kahama ajira nyingi katika maeneo mbalimbali zimepatikana, na hii ni moja kati ya factor ambayo inakwenda kupunguza changamoto kutoka kwenye jamii kwenda kwenye mradi. Ni kitu ambacho watu wengi huwa hawakielewi, lakini kina manufaa sana.
Unapohusisha au kuwa include, kufanya inclusivity ya wananchi katika maeneo husika, wanaona kwamba mradi na wao unawahusu. Sasa kama mtu anaona mradi unapita kwenye kata ya Segese, lakini mkewe au mume wake kwa namna moja ama nyingine ananufaika na ujenzi wa barabara ile, hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukakutana na uhatarishi wa mradi, tofauti na maeneo ambayo unakuta wananchi hawajahusishwa sana. Kwa hiyo kunakuwa na vihasira hasira katika jamii ambavyo wanaweza wakahisi kwamba wamepita kwenye maeneo yetu, lakini kwa namna moja ama nyingine ajira zinatoka maeneo tofauti, kunaingia ule uovu uovu ambao wa watu wengine wanaweza wakafanya matukio ambayo si mazuri sana na hayakubaliki. Mfano kuhujumu miradi. Lakini kwetu sisi katika wilaya ya Kahama na hususan miradi yetu yote ambayo tumehakikisha kwamba azma na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kuna inclusivity ya wazawa kwenye swala zima la local content, tumeona pia manufaa yake, sio tu kwamba transfer of technology, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye local content hata wale wazawa ambao watahusika kwenye ajira ndogo ndogo, lakini bado kuna yale mengine ambayo watakuwa wanajionea kupitia wataalamu mbalimbali, utaalamu utabaki kwao. Lakini pia mzunguko wa fedha. Lakini tumejionea pia namna kubwa ambayo matukio ya kiuhalifu ambavyo yamepungua, sababu mtu hana sababu ya kwenda kujiibia kwenye mradi ambao unamnufaisha. Anajua akienda akafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikahujumu mradi ukasimama, yeye mwisho wa siku, iwe ni yeye, iwe ni mkewe, iwe ni watoto, kwa namna moja ama nyingine hawanufaiki. Kwa hiyo kwa kweli swala zima la kuhusisha wazawa na wananchi kwenye maeneo ambayo mradi unapita ina impact kubwa sana kwenye ulinzi wa mradi wenyewe kwa ujumla, kwa sababu wanaona na wao ni mradi wao, kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kwenda kujiibia. Kwa hiyo lakini mbali ya hapo, sisi ndani ya wilaya tumejipanga, tumeimarisha ulinzi. Shukuru sana OCD pamoja na timu nzima ya kamati ya usalama wa wilaya ya Kahama, polisi jamii, lakini huku mnatambua wazi tuna majeshi ya sungusungu wako imara sana, na ni majeshi ambayo yanaundwa na wanajamii wenyewe. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele sana pia kwenye ulinzi wa mradi huu, lakini na jeshi la polisi sasa ambao ndio overall in charge ya security katika maeneo haya kuanzia Kahama mradi unaenda mpaka Kakola.
Mkataba wa utekelezaji wa huu mradi ulisainiwa rasmi tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2023 kati ya huyo mkandarasi na TANROADS kwa niaba ya serikali, ambapo utekelezaji wake ni wa miezi 27 ikihusisha ile miezi mitatu ya maandalizi ya ujenzi kwa maana mobilization period. Na baada ya mkandarasi kukamilisha kuleta zile nyaraka za msingi ambazo zinaweza zikamfanya aweze kuanza mradi, tulimkabidhi site rasmi tarehe 24 mwezi Mei mwaka huo 2023, na tarehe 3 mwezi Juni akapewa commencement date, kwa maana ile tarehe ya kuanza utekelezaji wa mradi. Kwa maana hiyo, kwa kipindi cha miezi 27 ya utekelezaji, mkandarasi huyu anatakiwa akabidhi site tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2026. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, kilomita hizi 73 zitagharimu takribani bilioni 100.6 ambazo kimsingi zimetokana na ufadhili wa wadau wetu wa maendeleo, kwa maana ya Barrick Gold Mine, ambao kwa asilimia kubwa wamefadhili mradi kwa kupitia juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunawajumuisha wadau wa maendeleo kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, usanifu wa hii barabara umezingatia vigezo vya barabara kuu kwa maana trunk road. Hizi kilomita zote 73 zitakuwa na upana wa mita 7 kwa maana ile tuta la katikati, ile carriageway. Lakini tutakuwa na mabega ya pembeni ya mita 1.5 kila upande. Lakini kwa maeneo ya miji hii barabara imetanuliwa kidogo kwa yale mabega ya pembeni, itakuwa na mita 2 kila upande. Lakini pia kwa maeneo yote ya miji tutakuwa na service roads za mita 3 kwa maana upande wa kushoto na kulia. Hii yote inaonyesha kwamba ni barabara kuu kama nilivyosema pale awali. Lakini kutakuwa na ujenzi wa madaraja na makalabati ambao mengi umeshayaona yameanza utekelezaji wake, na baada ya hapo kutakuwa na uwekaji wa alama za barabarani ikihusisha taa za barabarani. Huu mradi una taa maeneo yote ya miji kama ilivyo sera ya wizara kuhakikisha kwamba miji yote inakuwa na mwanga ili watu waweze kufanya biashara zao na shughuli zao mchana na usiku.